Kadri mimi nionavyo, Simba bado wanayo nafasi, sio kana kwamba wameshatolewa 100%, la hasha, wanayo nafasi tena. Kwa mtazamo wangu mimi, hiyo nafasi naipa 50-50. Ndiyo, kwa maana kwamba sio Al Ahly nawapa 60%, Simba nawapa 40%, au Al Ahly nawapa 90%, Simba 10% za kushinda mechi hiyo kwa zaidi ya bao moja na kusonga mbele. La hasha. Kwangu mimi naipa Simba nafasi sawa kabisa na Al Ahly, ingawa wako nyuma kwa bao 1-0. Ninazo sababu kadhaa. Vipo viashiria, zipo mianya ambayo naona kana kwamba Simba wakiitumia vizuri wanaweza wakapata ushindi ule wanaohitaji wa kuanzia mabao mawili na kwenda mbele na hatimaye kufuzu kwa hatua ya nusu fainali. Baadhi ya sababu zinazonishawishi kuamini hivyo ni juu ya ukweli kwamba kisaikolojia Al Ahly wanajua Simba ni timu sumbufu sana kwao. Ndio. Kwa sababu gani? Nitakumbushia sababu hii ambayo kiukweli ina uzito mdogo lakini inayo nafasi. Nilipoifuatilia Al Ahly katika hatua za mtoano michuano ya klabu ya CAF kuanzia 2019 mpaka mwezi wa 11 mwaka jana, kwa maana 2023, Al Ahly wakicheza kwao nyumbani walikuwa hawajawahi kushikiliwa kwa sare wala hawajawahi kufungwa na kila mpinzani walikutana naye. Hapa naliweka vizuri, namaanisha hatua za robo fainali za michuano ya CAF ya klabu, hatua ya nusu fainali na hata fainali ambayo walicheza moja dhidi ya watani zao wa jadi Zamalek kwenye uwanja huo wa Cairo International. Al Ahly wote waliwapa vipigo waliokutana nao. Au Zamalek katika fainali iliyokutanisha timu za Misri tupu, wao Al Ahly na Zamalek, Al Ahly walishinda 2-1. Kwa hiyo hawakushikiliwa kwa sare na wala hawakufungwa. Lakini wapinzani wengine waliowahi kukutana nao kwa mechi tofauti tofauti kuanzia 2019 mpaka kwa kipindi hicho nilichotoka kukieleza cha Novemba mwaka jana, ni mechi takriban 10 na zaidi walicheza Al Ahly. Baadhi ya timu zilizokwenda pale Misri kucheza dhidi ya Al Ahly katika mechi za hatua ya mtoano, hapa nasisitiza kwa sababu zipo mechi ambazo walicheza Al Ahly sio za mtoano, washawahi kufungwa, washawahi kushikiliwa kwa sare, lakini mimi nazungumzia hatua za mtoano. Napozungumzia mechi nyingine ni kama vile za hatua ya makundi, pale Al Ahly washawahi kwa mfano kushikiliwa kwa sare na Mamelodi, pale Al Ahly washawahi kufungwa vile vile, lakini haikuwa hatua ya mtoano. Kwenye hatua za mtoano, robo fainali, nusu fainali na hiyo fainali moja ambayo walicheza na Zamalek, Al Ahly wote waliofika pale walikuwa wamewafunga. Waathirika walikuwa ni Raja Casablanca, washaenda kwa hatua za mtoano kucheza na Al Ahly mara mbili, zote wamefungwa. Wydad Casablanca washawahi kucheza na Al Ahly katika hatua hadi ya fainali ya nyumbani na ugenini, wamefungwa, hawajai kupata hata sare. Washawahi kwenda ES Setif mwaka 2022, mechi ya kwanza kwao kule Algeria, Al Ahly na Setif walitoa 2-2. Lakini pale Misri Setif walikula 4-0, au Wydad wamefungwa mara mbili, Raja mara mbili. Kwa hiyo ni alimradi tu Al Ahly wana rekodi nzuri sana katika hatua ya mtoano wanapocheza kwao. Lakini mwaka jana baada ya mechi ya Dar es Salaam kwa Mkapa tarehe 20 Oktoba, mechi ya uzinduzi wa michuano mipya ya AFL African Football League ambayo iliisha kwa sare ya 2-2, walipokwenda kwenye marudiano kwa mara ya kwanza tangu 2019, Al Ahly wakicheza dhidi ya Simba walishikiliwa kwa sare ya 1-1. Sote tunakumbuka vizuri. Katika mechi hiyo Simba walicheza vizuri sana. Katika dakika ya 68 walifunga bao la utangulizi lililowekwa wavuni na Kanuti. Al Ahly walilazimika kuchomoa bao hilo katika dakika ya 76 kupitia kwa Mahmoud Kahraba aliyetumia vyema pasi ya umbile V, tunasema V pass, kutoka kwa beki wao namba 3. Hapa nazungumzia Ali Malul. Alikuwa amemaliza uwanja mpaka kwenye touchline, akapiga V pass, Kahraba akafunga, likawa bao la kusawazisha katika mechi ambayo pengine Simba walikuwa na uwezekano wa kupata ushindi. Sasa sare ile, kwa sababu michuano ile ilianzia tu katika hatua ya robo finali, maana yake ilikuwa ni mtoano. Ndio, mshindi wa jumla ndo anasonga mbele kwa hatua nusu finali. Bahati kwa Al Ahly 2-2 kwa Mkapa, 1-1 pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo.
Matokeo ya jumla yakawa 3-3. Al Ahly wakasonga mbele kwa faida ya bao la ugenini, kwa sababu wao walipata 2-2 kwa Mkapa, Simba walipata sare ya 1-1. Story sio kana kwamba Al Ahly walisonga mbele, la hasha. Story hapa ya kukumbushia ni kwamba waliosimamisha Al Ahly kwa sare kwa mara ya kwanza katika hatua ya mtoano kuanzia 2019 ni Simba. Sasa Simba hii wanaenda tena kucheza dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo, kumbukumbu zikiwakumbusha Al Ahly kwamba mechi ya mwisho katika hatua ya mtoano ya AFL walishikiliwa kwa sare ya 1-1 na Simba. Kwa hiyo Simba wanaweza kufanya lolote, na hivyo kisaikolojia na wao kidogo watakuwa wametikisika kidogo, wala sio rahisi kihivyo. Ndio maana siipi 100% kwamba Simba inatolewa, siipi 100% kwamba Al Ahly wanavuka kwenda katika hatua nusu fainali kwa sababu tu ya faida ya bao lao moja walilopata kwa Mkapa. La hasha. Naipa Simba 50-50 kwa sababu hiyo ya kwanza ya kisaikolojia naweza kusema. Ndio. Lakini sababu ya pili kwangu mimi ambayo naona kana kwamba inaipa nafasi Simba ya 50-50 kuweza kushinda na kuwaduaza wengi ambao hawana mawazo kama ninayosema mimi. Ndio, natambua kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kupitia comments, mawazo, maoni ya watu mbalimbali, wanaiondoa kabisa Simba kwamba haiwezi kusonga mbele. Lakini mimi naiona inaweza kusonga mbele tena, naipa 50%, nasisitiza tena nusu kwa nusu na Al Ahly. Kwa sababu hii ya pili. Sababu ya pili ni juu ya kiwango walichokionyesha Simba katika mechi ya awali kwa Mkapa. Ndio, Simba hii inayofundishwa na Mwalimu Abdelhak Benchikha imejaa mbinu nyingi sana. Mwenendo wake katika mechi, approach ilikuwa nzuri sana kulingana na mpinzani anayekutana naye. Kwa mfano, hii mechi ambayo Simba alifungwa 1-0 kwa Mkapa, binafsi naona kana kwamba ni matokeo ambayo hayakuakisi uhalisia wa kilichotokea uwanjani. Ndiyo, takwimu muhimu kuliko zote katika mpira wa miguu ni mabao ngapi ngapi. Hapa na kuwa mdogo katika fikra zangu, kwa sababu Simba walifungwa 1-0. Lakini ukienda katika vigezo vingine, ukifuatilia mechi namna ilivyochezwa, nafasi zilivyotengenezwa, unaona kana kwamba waliostahili kushinda mechi hiyo walikuwa Simba, na kama kwa kukosa jambo kidogo ilitakiwa walau wapate sare. Walicheza vizuri sana kimbinu, haswa walishikilia Al Ahly mwanzo mwisho, walitawala mechi mwanzo mwisho. Lakini sio tu kutawala, walifika mara nyingi zaidi kwa Al Ahly, mara 4 zaidi ya Al Ahly walivyofika katika lango la Simba. Kilichowagharimu siku ile labda inaweza kusema vitu viwili: moja, utulivu wa washambuliaji wao katika kuweka mipira wavuni; mbili, ubora wa golikipa Mustafa Shobeir wa Al Ahly ambaye alicheza mashuti yote ambayo Simba waliyapiga kulenga lango. Kwa kukumbushia kwa waliosahau ni kwamba katika mechi hii ya Ijumaa pale kwa Mkapa, Simba katika eneo la umiliki wa mpira, Simba walimiliki mpira kwa 63% dhidi ya 37% za Al Ahly. Hii peke yake ilikuwa ni kiwango bora cha Simba katika umiliki wa mpira dhidi ya Al Ahly takriban kwa misimu mitano iliyopita. Ndiyo mara zote ambazo Simba wamekutana na Al Ahly katika hatua mbalimbali, iwe hasa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walikutana msimu wa 2018-19, walikutana msimu wa 2020-21, lakini hata katika ile michuano ya AFL hapo kwa Mkapa, Simba haikuwahi kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa namna hii. Ndiyo, ni kwa sababu msimu wa 2018-19 tunakumbuka sote Simba walishinda 1-0 kwa bao lilofungwa na Meddie Kagere katika dakika 65. Katika mechi ile Simba walimiliki mpira kwa 45%, sio 63. Lakini msimu wa 2020-21 Simba walishinda bao 1-0 lilofungwa na Miquissone dakika 31. Lakini katika mechi hiyo Simba walimiliki mpira kwa 51%. Katika mechi ya AFL ambayo ilimalizika kwa sare ya 2-2, Simba walimiliki mpira kwa 59%. Kwa hiyo haikuwahi Simba kumiliki mpira kwa kiwango hicho. Wao walikuwa ni dominant kwa sababu hata pasi Simba walizipiga pasi 544 dhidi ya pasi 329 za Al Ahly. Wote ni ushahidi juu ya namna Simba walivyotawala zaidi mechi mwanzo mwisho. Lakini utawala wa mechi, kupiga pasi nyingi havitoshi endapo utawala huo unaingia kwenye 18 za mpinzani wako, kwa maana kwamba anakuachia ucheze zaidi mpira katika maeneo yasiyo hatarishi.
Kwenye maeneo hatarishi, maeneo ambayo wewe unaweza kupata bao, hufiki, itakuwa haina maana yoyote. Hata ukimiliki mpira kwa 80%, kama hufiki kwa mpinzani na kufanya majaribio ya kufunga, maana yake ni mpango kazi wa wapinzani kukuachia wewe mpira umiliki, halafu usilete madhara yoyote. Katika mechi hii haikuwa hivyo hata kidogo. Simba licha ya kumiliki sana mpira, lakini pia ni Simba ndio waliofanya majaribio mengi zaidi ya kuwadhuru Al Ahly. Ni Simba ndio waliofika mara nyingi zaidi kwenye lango la Ahly, ingawa walifungwa kwa bao 1-0 lililowekwa wavuni na kiungo Nabil Koka kwa makosa ya kiulinzi ya wachezaji wa Simba wenyewe. Hapa nahusisha Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alipigwa chenga, ambaye kwa kawaida huwa hapigwi chenga za vile, alipigwa chenga na Mohamed Hani, sote tunakumbuka vizuri. Lakini pia Enoch Inonga Baka, mpira mwepesi wa kuuosha kwa kiwango chake yeye, mchezaji huyu ambaye huwa hakosi namba katika timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye kujaa nyota wengi kutoka barani Ulaya, lakini kwa ubora wake kama beki wa kati huwa hakosi nafasi Kongo. Hata ndani ya Simba akiwa katika utimamu wa kiafya hakosi namba na mara zote amekuwa katika kiwango bora sana. Lakini katika mechi hii Enoch Inonga Baka kama mwanadamu alifanya kosa rahisi sana, kosa ambalo litarajiwa kutoka kwake. Mpira mwepesi wa kuosha akaukosa. Matokeo yake ndipo Al Ahly wakafunga bao ndani ya dakika 10 za awali, na lilo shuti ndilo lilikuwa pekee kwa Al Ahly katika mechi hii ya Ijumaa iliyopita. Kwa sababu gani? Katika mechi hii Simba walipiga mashuti 20 huku yaliyolenga lango yakiwa 7, wakati Al Ahly walipiga mashuti 5 tu, yaliyolenga lango likiwa shuti moja ambalo ndio lile lililozaa bao lililowekwa wavuni na Nabil Koka. Sasa ukiangalia utaona Simba walifanya attempts, majaribio mara 4 zaidi ya Al Ahly, kwa sababu 5 mara 4 ndipo nafika mashuti 20. Lakini hayakuwa mashuti ya kupiga tu bure bure, sio speculative shots kwamba unapiga tu alimradi upige, kwamba ni 50-50 ulenge bao ulenge lango ama la. Hapana, Simba walilenga lango mashuti 7. Al Ahly katika mechi zao zote walizocheza dhidi ya Simba kuanzia msimu uliousema wa 2018-19, Simba ya kina Emmanuel Okwi na wengineo, Simba ya 2020-21 ya kina Jose Luis Miquissone mwenye kiwango bora kuliko sasa, lakini Chris Kope Mutshimba Mugalu na wachezaji wengine sote tunawakumbuka vizuri wakiwemo kina Tadeo Lwanga. Simba hawakupiga mashuti mengi kiasi hiki ya kulenga lango, mashuti 7. Mechi hii walifanya jitihada kubwa za kufikia lango la Ahly na kupiga hayo mashuti 7. Bahati mbaya sana kwao, golikipa Mustafa Shobeir yote mashuti yale aliyacheza, na hivyo Simba ikaambulia patupu. Lakini labda utasema nafasi za kufunga, ni Simba ndio waliotengeneza nafasi nyingi za kufunga, nyingine zikiwa za wazi zaidi kulinganisha na Al Ahly ambao wao mashuti yote matano ni moja tu iliyolenga lango kutokana na makosa yaliyotoka kuelezea. Bahati mbaya kwa Simba, hata wale ambao huwa ni wazuri katika kufunga pindi wanapopata nafasi kwenye mechi hii kwa Mkapa, mchezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye kabla mechi hiyo Simba ikiwa na mabao 9 kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi, mechi 6 walizocheza ikiruhusu mabao 2. Katika mabao 9 Saido Ntibazonkiza alikuwa amefunga mabao 2, ametoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza alikuwa amechangia mabao 4 kati ya 9 waliofunga Simba, sawa na mchango wa asilimia 44.44. Lakini katika mechi hii bahati mbaya sana katika siku hiyo ambayo tunaweza kusema siku mbaya ofisini au tafsiri yoyote ile, labda wachezaji wa Simba kiwango duni katika kuweka mpira wavuni, kila mmoja ana tafsiri yake. Lakini Saido Ntibazonkiza ambaye nimekupa takwimu zake kabla ya mechi hiyo, alipoteza nafasi mbili za wazi ambazo kwa kawaida huwa anafunga. Siku hii ilimkatalia kufunga. Lakini Kibu Dennis Prosper, Pao Marijob, kwa nyakati tofauti wachezaji mbalimbali wa Simba walipata nafasi za kufunga, hawakufunga katika siku hii. Hata beki Che Malone Fondoh, kuna mpira wa kona mzuri aliupiga vizuri kwa kisigino, alifanya kila kinachostahili uende wavuni. Bahati mbaya sana kwake golikipa Shobeir akaucheza. Jose Luis Miquissone alikuja kuingia mwishoni mwa mechi, kuelekea mwishoni mwa mechi, alipiga shuti zuri sana ambalo kwa makipa wengine siku za kawaida huwa unaenda wavuni. Golikipa Shobeir aliucheza. Kwa hiyo wale ambao wanaiondoa Simba kabisa kwenye ramani kwa maana kwamba inaenda kutolewa, wajaribu kuzama kwa kina katika mechi ya kwa Mkapa, waone kweli walifungwa 1-0, lakini walifanya jitihada za kutosha. Tuweza kusema ilikuwa ni siku nzuri kwa Al Ahly kwa jitihada kidogo walizofanya. Shuti moja lilotokana na makosa mabeki wa Simba likatosha kuwapa ushindi, lakini jitihada za Simba zikazimwa na kipa Mustafa Shobeir, lakini pia na kuamka vibaya. Siku mbaya ofisini ya wachezaji wa Simba waliopata nafasi ya kupiga mashuti, ndicho ninachoweza kusema. Sasa kwa sababu hii Kumbe Simba bado wanao uwezo wa kuimudu vyema Al Ahly na kupata matokeo chanya. Mwingine anaweza kusema wale Al Ahly walipokuwa kwa Mkapa walikuwa na approach ya kuiachia Simba icheze, wao wazuie, halafu kwao ndo akamalize kazi. Ni kweli, lakini nakumbusha hakuna timu duniani ya mpira wa miguu inakuachia wewe umiliki mpira, lakini inakuachia wewe upige mashuti kiasi cha kufikia mashuti 20. Tena inakuachia wewe upige mashuti 7 ya lenge lango ili kipa wao awe man of the match kwa kucheza wewe mashuti yako. Sio kweli. Ni kwamba Mwalimu Abdelhak Benchikha mbinu zake na wachezaji wake ziliwazidi wachezaji wa Al Ahly na mbinu za kocha wao Marcel Koller. Kilichowagharimu ni wao wenyewe tu katika kuweka mpira wavuni. Kwa lugha nyingine ni Simba wenyewe ndio waliosababisha kipigo cha 1-0 kwa Mkapa, lakini walicheza vyema na sikumbuki katika hatua ya robo fainali takriban msimu kuanzia 2017-18, msimu ambao CAF walianza utaratibu wa kuwa na makundi manne katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo kutengeneza fursa ya kuwapo kwa mechi za robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali. Maana kabla hapo kulikuwa na makundi mawili tu, A na B. Makundi peke yake yalikuwa ni kama ndio tayari ni nusu fainali, ndio yalikuwa ndio kama ndio robo fainali yenyewe, washindi wanakwenda kwenye nusu fainali. Lakini katika makundi manne Al Ahly hawajawahi kucheza ugenini kwa mechi za robo fainali halafu wapigiwe mashuti 20 na wapinzani wao, haijawahi. Hata pale walipofungwa mabao 5 katika mechi tofauti tofauti na Mamelodi, hususan zile za hatua ya makundi. Hata msimu uliopita walipigwa mabao 5-2 kwenye hatua ya makundi, tena sizungumzii robo, bado hawakuwahi kupigiwa mashuti 20 kuelekea kwao. Lakini Simba walipiga mashuti 20, 7 yakalenga lango. Sasa katika mazingira kama hayo ndipo naona Simba naipa 50 kwa 50 endapo itadumisha kile walichokifanya kwa Mkapa, lakini ikaongeza ufanisi katika kuweka mpira wavuni. Hii ni sababu yangu ya pili ambayo naamini nimeeleza vya kutosha kuhusiana na kiwango. Sababu ya tatu ni juu ya ufanisi wa safu ya ulinzi ya Al Ahly. Hapa itabidi tutulie kidogo. Ulinzi Ahly hivi sasa hawako vizuri, they are not good. Yes, hawako vizuri, takwimu zinaonyesha hivyo, ingawa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi mpaka inakamilika wakiwa wamecheza mechi 6, Al Ahly walifunga mabao 6, wameruhusu bao 1.